Huku msimu wa upanzi ukitarajiwa kuanza, ni afueni kwa wakulima wa nafaka nchini baada ya kampuni ya Kenya Seed kuhalalisha bei ya mbegu kuambatana na bei iliyopitishwa na Bunge. Kwa mujibu wa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Daktari Paul Rono, serikali iko tayari kushirikiana na kampuni hiyo ya mbegu ili kutengeneza mbegu za kutosha na kusambaza kwa wakulima kote nchini, jambo ambalo limesisitizwa na Rais William Ruto akieleza kwamba serikali itatoa ruzuku kwa mbegu hizo ili kuhakikisha kwamba zinauzwa kwa bei nafuu. Awali kampuni hiyo ilikuwa na wasiwasi wa kupata hasara kutoka kwa bei iliyopitishwa na serikali ikilinganishwa na bei ya kuandaa mbegu hiyo.
Today, when we are in the show here, I am happy to announce that starting from today, all Kenya Seed depot and selling points have complied with the government directives and they have reduced the pricing for seeds to the previous year's prices.
Bado hatujakabiliana kikamilifu na mambo ya njaa. So ile bei walikuwa wanajaribu kusukuma juu ifike 300 kwa kilo moja, tumewaambia kama serikali warudishe mahali bei ilikuwa last year, shilingi 210. Kama kutakuwa na gap kwa mambo yao, as government we are going to provide Kenya Seed with subsidy.